Tunapomalizia mwaka, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunafaa tuyaangalie, tuyapime, tuyapige darubini, tuyachunguze, tuone kwa nini mambo fulani hayakuenda vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimalize tu mwaka kiolela olela. Oh, ni kawaida jamani. Mwambie mwenzako si kawaida. Lazima tufike mahali pa kujihoji na kujiuliza na kujichunguza na kujiita kwa mkutano. And starting to reason within yourself and ask yourself these hard questions. Praise be the name of the Lord. A lot of people will never see a change in 2022. 2022 can be like any other year that have been passing. Every year that comes and every year that goes, for us to see a difference in each year that we usher in and we usher out, you need to come around and reason within yourself and ask yourself these hard questions. What did I not do? What did I not do? And what did I did? What was a must for me to do? Praise the Lord, church. Because a change in your life is not going to come like yesterday, like tomorrow. To see a change in your life, there is a process that you need to follow, to walk through. And a lot of us Pentecostalians, sisi watu wa kiroho, we that we are saying tunamngojea Bwana, we that we are saying there is power to break every shackles and everything, we speak in tongues. It has been so hard and so complicating to find us breakthroughing in what we do. Katika biashara zetu, katika maisha yetu ya kinyumba, katika utamlaumu nani? Bwana asifiwe. Unajua mimi kulifika mahali katika maisha yangu nikasema sitalaumu mamangu. Amen. Sitalaumu babangu, sitalaumu mke wangu, sitalaumu nani. Na reflect maisha yangu mwenyewe nione ni wapi ambapo naweza kufanya ni faulu na ni wapi ambapo nimekosea kufikia kile ambacho nataka kufikia. Unajua maisha ni ku reason, kusemezana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Maisha ni kusemezana. Maisha ni kufika mahali unaamua kujiambilia na kujihoji na kujichunguza na kufika mahali pa kufanya maamuzi ambayo yataleta mabadiliko katika maisha yako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna mtu atakuletea mabadiliko. Hakuna mtu atakuletea mageuzi katika maisha yako. Hakuna mtu atatoka huko katika mbingu akuje akufanye uwe bora. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu atakuja, atatoka from nowhere akuje akufanyie mambo fulani katika maisha yako. Amen.
Amen.
Na hapo ndipo tunapokosea sana Wakristo, maana tunangoja, tunangojea, tunangoja. Mwambie mwenzako kungojea utaumia.
Kungojea utaumia.
Muyai ataiwe. Na hivi ndivyo maana tumechelewa mama, mzee, tumechelewa katika maisha yetu. Hatufikii malengo tulionayo, ndoto tulizonazo, mafikra tulionayo, kwa sababu tunataka watu, mtu fulani atushike mkono. Ni sawa, katika hii dunia lazima utapata watu watakao kushika mkono hapa na pale, msonge mbele. Haleluya. Lakini kuna mahali pa wewe kufanya maamuzi. Kuna mahali ambapo lazima ufike mahali ujifanyie maamuzi yako mwenyewe. Maana nyanyako hata kubadilishia maisha yako, wala pasta wako hataweza. Kwa sababu mabadiliko, a change begins within. Something must start within. Something must come out within. Praise be to the name of the Lord. If you want to see a change in your life, if you want to see things changing around you, nobody is going to bring those changes. Even now we are heading to 2022 elections. Everybody is just here saying, I will do this, I will do that, I will do this, I will give you this, I will do this, I will do that. Somebody shout hallelujah. But let me tell you the truth today. If you want to see a change in your life, you must start changing yourself, changing your perspective, changing the kind of thinking that you have, changing the things that you do. You have been doing those things now, the year is ending. You have not seen anything fruitfully. But I'm here to tell you today that you can change things when you start to change within you. Praise the Lord, church.
Amen.
How can you see a change? Because ukichagua kulala, hallelujah, are we together? Ukichagua kulala, hata nikuje nikumwagie maji baridi utalala. Mmeelewana na mimi? Hapo tunaelewana?